Jambo mtazamaji wetu, mimi mbele yako ni mtaalamu Mandai na leo nataka nikuzungumzie kitu kimoja ama nikukumbushe swala moja. Tumekuwa na changamoto usiku muda wa kulala. Inawezekana kwamba mchana kutwa mzima unashinda ukiwa na afya njema, lakini pia ukiwa na furaha za kutosha. Lakini unapofika usiku unakutana na changamoto mbalimbali. Aidha unakandamizwa na mgandamizo mbaya unakusababishia usingizi uweze kushindwa kupata vizuri, ama inawezekana ukakosa usingizi kabisa. Unaingia kitandani mpaka asubuhi haupati usingizi. Na mbaya zaidi haupati usingizi lakini unakutana na mauzauza mabaya kwenye hizo harakati zako za kulala. Inawezekana ukalala lakini cha ajabu uko kitandani lakini unashangaa unakuja kuamka uko chini. Hii ni shida. Kwa nini tu kwamba kwa sababu nyumba unayolala inawezekana ina changamoto mbalimbali. Sasa kuna watu wengine wanalazimika kubadilisha nyumba kila kukicha kwa sababu tu ya kukutana na hizo changamoto. Cha mbaya zaidi kila unapokwenda unakutana na hizo hizo balaa unazo ama sehemu moja. Sasa inawezekana kwamba unafika kipindi unaanza kukata tamaa kwa kuhisi kwamba watu wengi wanakufuatafuata ama kila unapokwenda imekuwa ni wewe tu watu ambao unapatwa na hizo hayo madhila. Sasa nataka nikueleze kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kujilinda ama kuweza kuondoa hizo changamoto. Moja, unaweza nikakutajia haya chache kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa wale ambao inawezekana wanafata ama waumini wa dini. Sasa tukija kwenye upande wa dini ya Kiislamu, wakati wa kulala kuna vitu vitano unatakiwa uvifanye. Kitu cha kwanza unatakiwa utaje, usome sura nyepesi ambayo watu wengi hata ambao hawajasoma huwa wanaifahamu. Tunazungumzia Alhamdu kwa lugha ambaye inafahamika kama Suratul Fatiha. Hii Alhamdu inatakiwa uisome mara 21 wakati unaenda kulala. Soma mara 21. Hiyo ya kwanza. Ya pili unatakiwa usome nini Alamtala 7. Alamtala 7. Nadhani hii ni sura ambazo mara nyingi hata wasiosoma wao wanazijua. Hiyo ya pili. Ya tatu unatakiwa usome hiyo ya pili. Ya tatu unatakiwa upate mafuta ya kitunguu saumu. Ya nne unatakiwa upate mafuta ya mzaituni. Ya tano unatakiwa upate mafuta ya mia tisai. Haya yote unatakiwa uyachanganye pamoja. Unalazimika ama utalazimika aidha upake usoni ama upake sehemu zako za mwili, na hakika utaona mabadiliko makubwa. Tumezungumzia sehemu hivyo vitu vitano. Sasa ya mwisho, wakati unamaliza, hakikisha unalala ukiwa umechukua majani ya mbaazi. Weka jani lako la mbaazi chini ya ile carpet, utaona hayo mauzauza kama hataweza kutokea tena. Hii tumetaka kuileta kutokana na watu wengi wanazungumza namna wanavyopata adha usiku muda wa kwenda kulala. Sasa kwa wale ambao inawezekana hawapati usingizi kabisa, hawapati usingizi kabisa na wanakutana na hayo mauzauza, hicho tulichokifanya kwanza kuondoa hayo mauzauza. Ya pili, kutaka upate usingizi. Sasa chukua maziwa fresh, chukua maziwa fresh, weka asali. Maziwa fresh weka kwenye kikombe kimoja cha chai. Asali weka vijiko vitatu kwenye hayo maziwa fresh. Kunywa muda wa kwenda kulala. Utapata usingizi mzuri murwa, ama tunasema kwamba usingizi nyororo kabisa, na hakika hautaweza kujutia. Mimi katika tiba mwingine si mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote nipigie. Namba yangu naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Na kama unahitaji kufika kwetu, ukinipigia na hakika unaweza ukapata mwelekezo namna kuweza kufika kwetu. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Bye bye.